Wananita, wananita, mtani wananita, Wananita nani, wananita, naitwa mtani wananita.
Ticha Ndonga. Ticha Ndonga.
Mindo Drunken Master, nikipigwa kama nimepigwa.
Ticha Ndonga.
Kwa jina la Mama na Roho Mtakatifu, shingo ikomae, shingo ya Ndonga akipigwa ndonga moja likomae, akomae, aweze kupokea ngumi nzito ili tuweze kupata hela. Mimi na kijana wangu. Asante God. Nikae juu, nikae juu, nitakuwa kweli mjinga. Nyanyuka, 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 komaa wewe mwanaume.
Ticha, nibadilishe mazoezi ticha.
Ndio.
Mazoezi mengine ya kuuana ticha, tanitwalo ticha.
Wewe sikia kwamba kitu kimoja. Hayo mazoezi ndio moja ya sehemu yako ya kupigwa.
Angalia singo, imenyoka hiyo.
Imenyoka hiyo.
Imenyoka.
Imenyoka. Subiri. Subiri. Kwa maana nitakuja kukua kwa maana shingo hiyo.
Shingo kiuno kinauma ticha.
Wewe sio kiuno, mimi mwenyewe nishachoka sana. Ushaelewa vizuri?
Sasa.
Nishachoka sana yani. Basi sawa.
Sawa.
Kaoge, ukalale, eti ukalale. Ukaoge usubiri chakula ule.
Sawa ticha.
Sawa eh?
Ila nipunguzia mazoezi ticha.
Eh.
Ticha utaniua.
Pole sana. Ah, let's go. Nitakuua kweli. Si unataka hela wewe? Hela mpaka upigwe ndio unapata. Wewe bwana ukimpiga mtu tupate riziki. Ndio kama ninavyokuambia, ukimpiga mtu shilingi 10 nyekundu Ndonga upate. Bora upigwe ili tupate hela. Sema tofali nalo zito hili. Kulibeba hivi tu shughuli, kumweka mtu kichwani jamani. Huyu nitamuua kweli huyu. Lakini nalazimika nifanye mazoezi hayo kwa sababu gani? Sasa kama sijafanya mazoezi kama hayo unavyofikiri, huyu atakula nini huyu? Mimi namsaidia yeye tu na maisha yake magumu. Lazima apigwe aweze kukomalia ngumi, ngumi aweze kuzivumilia, ndo mazoezi yenyewe haya. Haya mazoezi ya kuvumilia ngumi, sio mazoezi ya ngumi, mazoezi ya kuvumilia ngumi.
Ticha Ndonga.
Nani? Platinum. Oya sikia. Oh, mimi kama kutapeliwa nishatapeliwa sana. Sawa eh? Yaani kitambo mimi nishaikuwa tapeli sana. Au sio? Kwa mwanangu achana na mimi. Achana na mimi wewe tapeli tu. Eh. Kweli Platinum? Yaani Simba, si ndivyo? Okay, sawa. Ubalozi? Ila sitaki machawa wako. Simtaki Baba Levo hapo, yani simtaki Juma Lokole, simtaki Aristote. Yani, nataka tuwe mtu mbili tu. Eh. Tena mwambie kabisa Laiza. So nakuja hapo nafanya mpango wa biashara, mara mix mix nyimbo, mara piga piga vibiti, atatuchanganya. Eh, yani hapo mtu mbili tu. Kama unavyonijua yani aketa mbwembwe, mimi napiga ngumi ofisi mzima. Eh, baridi. Haina noma. Yani wewe niambie tu ofisini ziko wapi, mimi nije sasa hivi. Eh. Haina noma. Tuma sasa hivi hapa nione nianze safari. Poa.
Ticha Ndonga.
Sasa kwenye hizi peji za udaku na mimi nimefuata nini naye? Bwana, umbea tumejaliwa wote. Huyu si Ndonga huyu. Yeah. Ha. Ndonga kapewa ubalozi. Haki ya Mungu. Mungu akiamua kukupa anakupa nyinyi. Huyu Ndonga toka lini kapewa ubalozi huyu? Wamempa kwa sababu gani ambayo umefanya wampe? Ah, huyu naye si Mondi au wale ndo wanaojifanyaga Mondi hao? Eh, ndo yeye. Ni yeye. Ni yeye. Ni yeye. Ni yeye Simba. Ama kweli nye ngumi rahisi. Ngumi simple tu. Kapigwa yeye, kafanikiwa yeye. Haya.
Naye Neka yuko wapi? Sema huu ukoo huu wa mzee Ndonga huu. Huu wanatumia sana uchawi. Uchawi hawa kiboko hawa.
Wow, Ndonga, sikutegemea kama ni ungerudi huku kijijini. Kwa umaarufu uliopata kweli wa kurudi kijijini hapa. Maana sasa hivi kila mtu anakujua wewe, kila ukipita Ndonga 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 Ndonga. Jamani, yani kiukweli hata si nikwambiaje ninavyojisikia raha na amani kukuona. Alafu unajua ulikuwa unaniombaga kila siku kwamba unanitaka. Basi sina budi kukuambia kwamba nimekukubalia kutoka moyoni. Kwa sababu ushakuwa superstar, ushakuwa maarufu, sina haja kukukataa. Mwanzo ulikuwa pesa huna, umaarufu huna, sura yenyewe imekukataa, wewe unakuja kunitongoza mtoto mzuri kama mimi. Kwa hiyo sasa hivi Ndonga, sina budi ya kusema kwamba nimekukubalia kutoka moyoni.
Ah, kwa hiyo mimi sura yangu imekataa. Sura imepinda. Baridi nimekubali, mimi sura yangu imekataa, yani sura imepinda. Ila jua kabisa hii ni sura ya kazi, au sio? Au akina Shebi sio akina nani, wakina Fome Fome wanaijua kazi yangu. Yani ngumi moto wa kutia mbali. Sawa? Yani wewe Shebi mwenyewe sasa hivi kumwambia akutane na mimi sasa hivi, yani moto anaokimbia, anaukwepa kwepa, au sio bwana? Kwa hiyo labda nikwambie tu kitu kimoja, au sio bwana? Kwa kuwa umenikubalia, au sio? Mimi nitaendelea kuishi na wewe na sasa hivi nina mpango wa kwenda kupambana Marekani huko na wazungu, au sio? Kwa hiyo nitaendelea kuwa na jina kubwa na nitaendelea kuwa na gari, au sio? Kuna watu mpaka sasa hivi toka wameanza kupambana, au sio bwana? Hawana hata baskeli. Mimi sasa hivi natembelea mgongo wa chura, au sio? Kwa hiyo kama umenikubalia mimi nitakuwa pamoja na wewe, na ule mgongo wa chura lazima upande.
Alafu ndio ukiambiwa mimi ndo mke wako nitafurahi.
Yani utaenjoy. Sema nini? Namba zako ninazo, au sio? Kwa hiyo nitakucheki. Usiende kisimani. Haina noma.
Ndio maana tunaogopaga hata kupita katika uwanja wao. Wachawi hao. Sawa. Licha ya uchawi, lakini ngumi rahisi, simple tu. Unapigwa unafanikiwa. Haina shida. Suni tu. Naingia ulingoni na vimba, napata ubalozi, nashikana na Simba. Suni.
Nina ngumi mchomoko tena ipo moto kuliko ikupate bora ukang'atwe na kiboko.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Wananiita nani?
Huyu mwanaume mara hii
Wananiita
wakupenda kuzurura huyu mwanaume kama kala miguu ya kuku.
nani?
Ka.
Wananiita naitwa tani, wananiita
Shogangu ile Ndonga yule anayepiganaga na mme wako shogangu, yani ananimalizia bando udugu wangu. Yani kila siku shogangu lazima ampost. Ona sasa hivi unamwona yupo na Platinum Simba yani. Umemuona?
Nimemuona.
Yani shogangu amepata ubalozi lakini mmeo dada hata ubalozi wa stiki za kuchokonolea meno hapewi. Amekaa tu mwangalie mwenzio huyo hapo aonekana kwenye simu.
Kapewa ubalozi.
Hivi kwa nini mnamzungumzia Ndonga?
Shogangu
Oya. Baada ya kutumia muda wenu kunifikiria mimi na kuniangalia mimi inakuwaje? Eh? Na wewe mke wangu umeshindwa kumshawishi mwenzio hapo msachi hapo hapo. Eh? Inakuwaje mnamwangalia Ndonga wewe kuniangalia mimi? Kaoneka umeshindwa kuangalia hapo. Sipendi ujue. Na wewe zima simu hiyo.
namalizia kusuka shogangu, namalizia haraka haraka basi.
Mimi nimekwambia zima simu. Oya, ushazima? Ah, changanya makali yako tembea hapo. Oya, inuka hapo. Mwisho wa siku nitakupiga ngumi, hayo maani kioo chake kivunjikie kwenye jicho lako. Mwisho wa siku anza kuja dachongo dachongo sipendi ujue. Ah, tembea.
Mme wangu, unamfukuzaje mgeni hivyo? Eh? Kwa nini unamfukuza mgeni kama mbwa? Eh? Wewe una roho mbaya, ndio maana unapiga wewe, anafanikiwa mtu mwingine. Wewe una roho mbaya. Hivi unanitengenezaje picha hapa kwa majirani? Watanifikiriaje mimi? Eh? Unamfukuza hivyo mtu, huyu ni mgeni wangu mimi, kaja kusuka kwangu, sio kwako.
Oya, tulia, nyamaza kwanza, sawa eh? Umesikia? Kausha. Mle ndani mezani pale kwa shingio 2000. Kachukue dagaa, kachukue bamia, chukua unga nisonge ugali. Afu tabia yako ya kula sana mimi sipendi.
Sawa? Nipikie ugali mkubwa ili nikija nile nishibe, mimi mpiganaji ujue. Napigana ulingoni ujue, napigana wanaume sio wavulana wale. Wanaume wanapiga kweli, wazungu wa China wale. Sawa? Haya, tembea ndani. Nenda kule kwa kocha. Nikirudi hapa nipikie ugali wa nguvu. Na kuleta wale vile viswaswadu hapa mtaani sipendi. Muone. Utakondeana hivyo hivyo kwa shabikia hao, shauri yako.
Ticha, haya mazoezi gani nashindwa kukuelewa? Eh? Haya mazoezi ya pumzi au ananibatiza? Na kama ananibatiza, nataka nijue sasa mchungaji wa kanisa gani?
Mimi sio mchungaji, naitwa Ticha Ndonga na wewe ndo Mandonga, unakwenda chini. Unataka pumzi hapo ndio maana unapigwa, ndio maana unapigwa, ndio maana unapigwa na Shebi kila siku. Shebi anakupiga. Umeelewa? Unashindwa kukaza, kwa nini unashindwa kukaza wewe?
Ticha, haya mazoezi yanataka kuniua ticha. Haya mazoezi ya kuuana ticha, unaniua.
Umeona bwana? Wewe tatizo lako unakunywa sana gongo. Gongo ndio inakufanya pumzi inakata. Ushaelewa vizuri? Alafu unakunywa libeneke, unakunywa nzuki. Eh? Wewe ngamwe. Ashe? Mwana wa nyai wewe mwapendo, twende chini bwana wewe. Acha ujinga wako bwana.
Ticha Ndonga.
Ticha, unaniua.
Ndio. Yeah.
Ticha, haya sio mazoezi.
Ndio. Pole sana. Pole sana mjomba. Una kibarua kikubwa sana cha kuwapiga mabondia wa Tanzania. Ushanielewa vizuri eh?
Sawa ticha.
Kile kitikio kinachosema cha global relation sijui wanasemaga kile. Lazima ufanye mazoezi ya kutosha. Sawa eh?
Sawa.
Hela haipatikani kirahisi rahisi. Wewe pumzi hauna ulingoni. Mara nyingi unakuwa kama mpumbavu. Mapema tu wewe unashindwa, unahema kama puto. Ushaelewa vizuri?
Sawa.
Lakini kuna wakati mwingine mimi nakusaidia ili mradi wewe upate kupambana upige mtu. Sio kila siku unapigwa wewe unaonekana kocha mimi mjinga bwana.
Lakini ticha, kuna mazoezi mengine unatakiwa uangalie. Kuna mazoezi mengine ya kuuana. Haya sio mazoezi ya pumzi ticha. Huku ni kubatizana ticha, utaniua.
Ah, basi acha nikufundishe zoezi la mwisho.
Sawa.
Sawa? Niangalie kwa makini sana. Ushaelewa?
Sawa.
Alafu unaipiga hii hapa hii. Umeelewa?
Ticha, mazoezi gani unanifundisha? Mbona kama mazoezi ya Zuchu, mazoezi ya kata viuno, mazoezi gani?
We unipumu tena unipumu mwana mwenzio. Ushaelewa vizuri sijui hapo.
Sawa.
Yaani haya mazoezi sio mazoezi ya Zuchu. Haya ni mazoezi ambayo ya kutega nyonga. Wewe unakumbuka mara mwisho ulingoni ulipigwa ngumi moja wewe, tena ngumi mchuchumio ukavimba hapa, ukakaa na kijipu uchungu, ushaelewa?
Sawa ticha. Sawa.
Lakini yote kwa yote ukaona kwenda namna unayumba na nikaona yule anaanguka yule, yule anaanguka yule. Lakini sasa nikagundua kumbe zoezi la kiuno nilikuwa sijakufundisha. Sasa ningekufundisha tangu muda ule pale, pale wewe usingeenda hivi pembeni. Ungekuwa unakata miuno tu namna hii, lakini umebaki katikati. Ushaelewa?
Kwa hiyo unataka kuniambia mazoezi yanafaa ulingoni au sio?
Yanafaa. Wewe unatakiwa ukate miuno kama Chibaba, ushaelewa?
Tuanze tu. Sawa, nifundishe mambo ya Chibaba.
Hapo hapo jukwani, twende miuno hapo. Kiuno.
Hiyo una ya Chibaba.
Kiuno cha uzazi. Umeona hapo? Umeona nyonga inapokaa laini hiyo? Sasa hapo unaweza kutoa ngumi kwa eneo hapo. Unaweza kupiga namna hii kwa chini kwa kuchinja.
Ticha Ndonga.
Sasa sikia. Sawa, toka. Toka. We, haujaachia kubwa huko?
Sijaachia kubwa ticha.
Iko salama eh?
Iko salama.
Kinachoendelea hapa nini?
Hilo ni boya tu nimetia mwenyewe ticha.
Sawa, twende.
Ticha Ndonga.
Ufupi nyundo ndo kasolo nilopewa, ukifumbwa fumbwa aliyekufumba taki we kuelewa. Pinzani alimbaya baada chata ya mfunuo chekbobu tangwa miwaya ukidatishwa na mpasuo. Safisha lombaya safi kuvishe nguo malaya kosa bwana mwema maana upenda kwa mkupuo. Muhaya mtulivu.
Nimetoka huko ile njia ya Kisimani, nimemwona Ndonga, nimemwona na Samia, na kwa jinsi nilivyoona wamekaa kimapenzi kabisa kaka.
Hebu acha pressure kwanza, sawa? Unasema Samia umemkuta na nani?
Na Ndonga.
Hivi Ndonga huyu huyu?
Ndio.
Hivi ananichukuliaje huyu baria? Yaani ananichukuliaje mimi? Sasa nisikilize, sawa? Ingia ndani, mimi acha niende. Umesema njia yako ile Kisimani? Sina masiara, naenda sasa hivi, sawa? Oe mboi. Nimepata taarifa zenu, sawa? Mko chini karibia na kisiwa mnapetiana tu mmekaa katika mwembe. Alafu nisikize Samia. Huyu boya tu unamshobokea nini kila siku anapigwa yeye? Eh? Si wewe unashobokea mimi niko kijijini hapa. Nina mashamba kibao ya ulisi. Unamshobokea mtu hapa kila siku anapigwa huyu.
Wasikia, mimi sio boya, mimi naitwa Ndonga mtu kazi. Yaani mwanangu ukitamazalau nitakupiga ngumi ambazo hazihesabiki mzee, au sio? Kwa hiyo naomba tuheshimiane.
Wewe ni boya tu. Ndonga mtu kazi kila siku unalala chali kwenye ulingo mboi. Unasemaje wewe sio boya? Eh? Samia, unajua kijiji chote kinatambua kama mimi wewe ni mpenzi wangu. Sawa? Alafu unakuja kutembea na mtu mwenye umaarufu kunuka, mtu ambaye anapigwa kila siku ulingoni. Mambo gani unaniletea hayo Samia? Sikuzalilishana hayo.
Sikia nikwambie MC, sikupendi, sikuhitaji. Una pesa, una mvuto, una umaarufu. Nenda kuganda naye nani? Sasa hivi nipo na Ndonga. Mtu kazi.
Kama kweli mapenzi yameisha, ni nyali kidogo. Nipandishe nishushe. Haimtema mate chini.
Puh!
Nimeipenda hiyo.
Wananita nani? Wananita naitwa tani, wananita Mindo Dragon Master, nikipigwa kama nimepiga hizi nyewe za kufata nitakuvuruga, nitanuna miatasi pigiki, mindo ticha ndonga miatasi shikiki, nina ngumi mchomoko tena ipo moto kuliko ikupate bora ukang'atwe na kiboko.
Tichandonga. Tichandonga. Ticha. Tichandonga. Ticha.
Wananita nani? Wananita, wananita mtani, wananita.
Tichandonga.